Muelewa hata kama uelewi. Tuko pamoja? Kuwa muelewa hata kama uelewi. Sio kila kitu utaelewa sasa. Anasema utaelewa baadaye. Lakini mimi nilitafuta kama case study kwenye Biblia ambayo labda itatupa kufafanua zaidi jambo hili. Nikawa naangalia kwenye Yohana sura ya 13. Namuangalia Bwana Yesu. Bwana Yesu ambaye yeye ukimwangalia kwenye Wafilipi sura ya 2 anatajwa kama mtu aliyekuwa yuna namna ya kimungu. Manake alikuwa Mungu. Na kule mbele mistari ya 11 na ngapi anasema kila goti lipigwe na kila ulimi, kwa sababu ya mamlaka yake na ukuu wake na uweza wake. Unamtazama namna hiyo. Tuko pamoja? Na Yesu tunamuona kwenye Yohana sura 13 anajifunga taulo, ana bend namna hii, anainama, anaanza kusafisha miguu ya wanafunzi wake. Kitu ambacho kwa tamaduni zao za wakati ule ilikuwa haiwezekani. Yaani wewe Bwana ukamsafishe miguu mtumwa, haiwezekani. Ndio maana Petro akapata shock. Akapata shock. Bwana, inawezekanaje? Wewe huwezi kunisafisha mimi miguu Bwana. Wewe mamlaka yako, ukuu wako, uweza wako, unawezaje kurelease hivyo vyote kwangu mimi ambaye ni mtumwa? Haiwezekani, haiwezekani. Alikataa. Yesu akamwambiaje? Nifanyalo mimi sasa wewe huwezi kulijua sasa, utalijua baadaye. Maana yake kuwa muelewa hata kama uelewi. Tuko pamoja? Kuwa muelewa hata kama uelewi. Sio kila kitu utaelewa sasa. Anasema utaelewa baadaye. Utaelewa baadaye. Kwa hiyo kumbuka Yesu na mamlaka yake na uweza wake na utukufu wake aliamua kushuka. Yani ule unyenyekevu ni sawa sawa tu kama na kupiga goti. Kwa mtu mwenye dhambi, unapigaje magoti? Unashukaje kwa mtu mwenye dhambi namna hiyo? Ungeweza kusema kwamba Yesu, yani hicho unachokifanya hawa mabwana watakudharau hawa. Wao watakuona wewe si na mamlaka hiyo. Yani unapoteza kabisa mamlaka yako. Lakini still Yesu alifanya vile na jambo lile limempatia heshima si kwetu tu mpaka kwa baba yake. Sasa anawauliza, je, mnaelewa na hayo ninayowafanyia? Anasema mnaniita mimi Bwana na Mwalimu. Manake sistahili kufanya mimi Bwana na Mwalimu, lakini nimewafanyia na ninyi nataka mfanye vivyo hivyo. Swala la unyenyekevu ni gumu sana. Anasema nimewapa kielelezo, mfanye hivyo. Sasa wengine wanasema kwamba kijana akifanya hivyo ni kama ana submit ile authority yake kwa mwanamke. Mimi sijui, lakini ninachoelewa ni kwamba kinachoondoa mamlaka ya mtu ni dhambi. Uko kwenye ndoa, hata kama hujapiga goti, lakini kama unaishi maisha ya dhambi, ile mamlaka yako kama baba, yani automatically inaondoka. Itabaki ile ya kuforce tu. Wewe ni baba mzinzi, baba mwongo, baba usiotimiza majukumu yako, baba sijui mwenye tabia ovyo ovyo. Hata kama hujapiga goti siku ile, nataka nikuhakikishie mamlaka yako katika ulimwengu wa roho na mpaka kwenye ulimwengu wa mwili utakuwa unaipoteza. Sasa nikawa na tafakari, hiki kitendo cha kupiga goti kinaonyesha dhambi gani kwa Mungu? Yaani nimepiga goti kwa mtu ambaye mimi nampenda. Dhambi yake ni ipi? Kibiblia na kimungu. Nimefanya dhambi gani? Kwa sababu dhambi ndiyo inayoondoa mamlaka ya mtu. Sasa ili goti hili tukitazama kwa jicho la kimungu linamkosea Mungu vipi? Ninamtukana Mungu vipi kwa kupiga goti mbele ya mtoto wa kike? Najitafakarisha. Inawezekana kabisa ile ndio namna yake ya kuexpress love. Kusema kwamba mke wangu mimi nakupenda, kama Biblia inavyotuambia kwa tuwapende wake zetu, na wewe ndio unataka kuwa mtarajiwa wangu. Yani hii kwangu mimi ni ishara ya kukuonyesha kwamba mimi nakupenda. Au labda kwake yeye ni ishara ya kumwambia kwamba Bwana, maisha haya ni unyenyekevu, na mimi kama kichwa Ndio nakuonyesha style na kufungulia njia kwamba hakuna aliye zaidi, hakuna mwenye kiburi na nini. Tuishi maisha ya unyenyekevu tukinyenyekea mbele za Mungu. Labda sasa kama mtu hiyo ndio dhamira yake, unawezaje kumwambia kwamba hiyo haiwezekani? Kwa hiyo inategemea unatazama ili jambo kwa jicho gani. Ukitazama kwa jicho la kimila, yani utamkondemu huyu na utasema kila unaloweza kusema. Lakini ukilitazama kwa jicho la kimungu na mfano huu niliokutolewa Bwana Yesu, unaweza ukasema kabisa kwamba huyu bwana basi ile dhamira yake Mungu akamsaidie kwenye hiyo ndoa yake. Lakini kwenye jicho la kidunia unasema we mjinga, wewe mpuuzi, mshamba, unapigaje magoti kwa mwanamke? Lakini amepiga akiwa na jicho gani? Akiwa amesimamia wapi? Ninapomalizia, kitendo cha kumpigia goti huyu mwanamke unakitafsirije au unamtafsirije huyo mwanamke? Kwa sababu kwenye Biblia sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 23, Adamu alivyomwangalia tu hivi Hawa akasema, naam, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Unaona hiyo anavyotafsiri eh? Manake siwezi nikamtenganisha yeye na mimi, hatutengani. Yaani kama kuna udhaifu kwake, huo ni wa kwangu. Huo ni wa kwangu kabisa. Kwa hiyo nikianza kumsema sema yeye, ninajijua kwamba najisema mimi mwenyewe. Nikimrekebisha, najua kwamba najirekebisha mimi mwenyewe, kwa sababu ni mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo unaponiambia kwamba umempigia goti mwanamke, yani unanitenganishaje mimi?